Ninaitwa John Grayson Mshana, mkazi wa jiji la Arusha, kwa maana mkoa wa Arusha pia. Ninajisikia fahari kubwa sana Mheshimiwa Rais kuja kwenye mkoa wetu, mkoa wa Arusha, siku ya wanawake duniani. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa nchi yetu ya Tanzania ni mwanamke namba moja kwa sababu ni rais. Kwa ni mfariji mkuu. Ni mama yule ndio nchi. Kwa hiyo ujio wake wa Arusha hapa tunamkaribisha, tunamwalika, tunafurahi, tutakula naye nyama, tutasherekea kwa pamoja, tutashangilia siku ya wanawake duniani. Lakini tumekuja kuwa na mama ambaye ni rais, mwanamke ambaye ni rais, mwanamke ambaye mwenye huruma ya asili, huruma ya kimungu, huruma iliyopitiliza. Ni wazi kwamba alikuwa makamu wa rais miaka 3 nyuma hapo, lakini akatokea madhila aliyempata aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu kule. Mama kwa huruma na kwa upendo aliokuwa nao, kwa sababu hapakuwa na maslahi zaidi ambayo angetegemea kuyapata kwa nafasi aliyokuwa nayo, alifunga safari ya gharama kwenda kumjulia hali. Na kama ameenda kumjulia hali, manake alikuwa anamhurumia, na kama alikuwa anamhurumia, manake alimuombea kwa Mungu apone. Baada ya kupata nafuu na kupona, alikwanza alikimbilia nchi za kwa wazungu huko, ameishi huko kwa miaka kadhaa. Mama baadaye akawa rais kwa nafasi ya urais ambayo alipata kwa kupewa na Mungu mwenyewe. Sasa mama kwa ile huruma aliyokuwa nayo alitangaza, aliwaomba watu wote kwa sababu za hofu au sababu nyingine yoyote ambao walikimbia nchi, aliwaambia kwamba warudi nyumbani, nyumbani kumenoga. Na watu wale wamerudi. Baada ya kurudi hapa nchini tena wamekuwa na kashfa, matusi, hata ile shukurani tu hakuna kati ya watu wote hao, haswa Mheshimiwa Tundu Lissu, hakuna hata siku moja amewahi kufungua mdomo wake hata akashukuru tu kwa kutembelewa na yule mama kule Nairobi, jambo ambalo katika hali ya kawaida ni vile tu mama yule ni mvumilivu, hawezi kusema kila jambo. Lakini Mheshimiwa Rais alinaona moyoni mwake kama kuna alipitia mazingira pia magumu, pamoja na watu kubeza na kudharau walichokuwa wamekifanya, lakini kwa sababu upendo aliokuwa nao moyoni mwake alifanya kwa nafasi yake kama ni ibada. Moyoni mwake kulikuwa kuna furaha, moyoni mwake kulikuwa kuna amani, ijapokuwa malipo ya watu hao baadaye yamekuwa ni matusi, kashfa na kejeli. Hivyo mimi kama mkazi wa jiji la Arusha, mama huyu kwa upendo alioonyesha na huruma aliyoionyesha kutupenda sisi wa Tanzania na maendeleo makubwa ya mfumuko ambayo amefanya kwa kipindi kifupi, tunasema 2025 hakuna kama Samia, tunakwenda na mama. Wakazi wa jiji la Arusha mjini tumepokea kwa furaha kubwa sana. Tunajua kwamba kuna siasa na tofauti za kisiasa tunazijua, ila sisi wakazi wa jiji la Arusha mjini, bila kujali tofauti za kivyama, kila chama kina mchakato wake wa namna ya kupata mgombea. Wanachama Chama cha Mapinduzi wameona kwamba mama huyu ndiye atakaye isaidia hii nchi kutoka hapa ilipo kwenda mbele. Kama kuna mtu mwingine ambaye anafikiria kwamba Chama cha Mapinduzi kimekosea ama chama kinachoona hivyo, wana nafasi ya kurekebisha wao kwa kuleta mgombea ambaye wanafikiri kwamba anaweza akapambana na mama huyu, jambo ambalo najua kabisa kwamba wanaona hakuna uwezekano wa jambo hilo tena kwa miaka hii ya karibuni. Hivyo wamebaki kulaumu na kukosoa taratibu za Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo sio nafasi yao. Cha kwanza kabisa ni kumuonyesha mama upendo, na upendo utakao muonyesha mama ni utakuwa na umati ambao haujawahi kutokea tena kwa mkoa huu wa Arusha, tukitabasamu, tukicheka na mwanamke namba moja ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan.